Mwendelezo tu ya matukio ya kimichezo kunako visiwa vya marashi ya karafuu kule Zanzibar. Tunafahamu michuano ya Kombe la Mapinduzi inaendelea kule na tayari timu ya Ayoma Media ipo kule kwa ajili ya kuletea taarifa zote ambazo zipo kule zinaendelea. Jana tulipata kushuhudia mchezo Young Africans dhidi ya KMKM, kikosi cha kuzuia magendo kutoka kule Zanzibar, majira ya saa 2:15 usiku, lakini hatimaye wananchi Young Africans wakapata bao moja la ushindi dakika za jioni kabisa kupitia kwa mchezaji wao Dickson Ambundo. Nini ambacho kilifanyika jana katika uwanja huu? Je, MEIDA yeye alishuhudia mechi hiyo, lakini kama unavyotazama hapa ni mechi yenyewe, ni marudio hayo yakiwa yanaonyeshwa katika runinga hii hapa ya mchezo wa jana ambapo Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi, lakini kumbuka tu kwenye kundi lao Singida Big Stars anaongoza akiwa na pointi 3 na magoli mawili, Young Africans pointi 3 goli 1, na watakutana tena Singida Big Stars dhidi ya Young Africans. Nani anakwenda katika hatua inayofuata tutapata kujua hapo kesho kwenye mchezo wao mwingine katika kundi hilo. Simba yeye leo anacheza mchezo wa kukamilisha tu ratiba kwa upande wa kombe hilo la Mapinduzi, ambaye ni bingwa mtetezi anacheza dhidi ya KVZ, lakini Azam FC yeye atashuka dimbani leo tena majira ya saa 10:15 dhidi ya Jamhuri. Nini ambacho Azam watakipata? Atakiwa kushinda goli zaidi ya 2 ili kujihakikishia nafasi nzuri ya kusonga katika hatua inayofuata katika michuano hii. Karibu tuzungumze na MEIDA, yapo mengi sana ya kugusia hapo. Ujio wa kocha wa Simba ambaye kama vile aliwahi kuwanyoa. MEIDA, habari yako?
Fresh kabisa.
Mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe muda wote na uzio mwananchi.
Bwana, unajua mimi ndo, yani unajua nchi hii wote wamezaliwa ni wananchi, lakini wengine tu kutokana na kile kijiti cha Arusha ndio kinawafanya wahamie timu nyingine.
Kijiti kinafanya kazi.
Kinafanya kazi kijiti. Yeah.
MEIDA, jana tumeshuhudia mchezo wenu wa kwanza kwa upande wa fainali za Kombe la Mapinduzi na hatimaye dakika za jioni mnapata goli kupitia kwa Dickson Ambundo. Kwanza mchezo wewe kwa namna ambavyo uliutazama, ulikuwa unajua tayari hapa kama vile hatupati kitu?
Unajua mpira siku zote ni dakika 90 mpaka ziishe. Unapocheza na Dar es Salaam Young Africans, filimbi ya mwisho ndio inaamua. Ukishaona game umesuluhu au game umeshinda au umefungwa, basi dakika 90 ambazo zinaamua. Kwa baada ya filimbi ya mwisho, na mimi niliamini ile game ilikuwa ni very tight. Ukiangalia wale KMKM ni wako vizuri sana, mabingwa wa Zanzibar. Kwa hata ukiangalia mpira wanavyocheza, unajua sikushangazwa sana na kiwango ambacho walionyesha KMKM, kwa sababu ukiangalia timu nyingi za Zanzibar, angalia KMKM, angalia JKU, nimeangalia mechi ile ya KVZ, pia Chipukizi ni mmoja kati ya timu ambazo zinacheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo nilitarajia kuwa na mechi ambayo ni very tight, na ndio maana wachezaji nao pia walipambana sana mpaka mara ya mwisho, japo tupata nafasi kadha wa kadha tukashindwa kuzitumia. Lakini kubwa ni nafasi ya mwisho ambayo tulipata tumeitumia, basi tushukuru Mwenyezi Mungu.
Kiwango cha Dickson Ambundo ni kama jana alikuwa kwenye fomu nzuri. Namna ambavyo alikuwa anapeleka mashambulizi, anapata mipira, alikosa kosa nyingi lakini hatimaye akafunga dakika za mwisho.
Mimi nachoweza kusema kwa Dickson Ambundo apewe ulinzi.
Nani?
Dickson Ambundo apewe ulinzi. Unajua, yes.
Tena?
Unajua kuna baadhi ya wachezaji ambao Yanga saa nyingine wanakaa benchi, lakini wakienda Simba wanapata nafasi ya kucheza. Kwa ni ameonyesha, unajua ukiwa kumbe upate sana nafasi na pale unapokuja kupata nafasi basi nitakiwa umuonyeshe mwalimu. Kwa Dickson Ambundo amepata nafasi, ameionyesha, ametuheshimisha. Unajua ndio maana nimwambia ndugu yangu Mzaramo wa Simba. Najua ananisikia huko alipo, ni kwamba achague mwenyewe kuletea ubuyu wa Babu Isa au rojo wa kwa Babu Kaju. Kwa atachagua mwenyewe hapo Mzaramo.
Kuna ubuyu wa Babu Isa na uroja wa Babu Kaju wa Sure Boy.
Yes, wa Sure Boy.
Watu wamezungumza jana, hakuna Aucho, hakuna Diarra, hakuna Morrison, hakuna Kisinda. Yaani kile kikosi kwanza cha Young Africans hakipo, ila walikuwepo wale waingia toka. Tulimuona Faridi Musa Maliki, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Bacca alikuwepo, lakini wao kikosi ambacho walicheza nacho wakacheza na wale under 20 ambao wako Yanga B na matokeo yakapatikana. Hii Yanga kwako inaleta tafsiri gani hasa? Hakipo cha kwanza, lakini kile kilichopo kimefanya kazi vizuri.
Yaani unajua kwa Yanga hii sasa hivi, na ndio maana unaona kuna kipindi hapa Nasri Nabi alipewa kadi nyekundu akuwepo, lakini timu inashinda. Yanga sasa hivi nikwambie, labda tu ipeleke mbinguni itashinda tu. Na ndio maana umesema kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wapo akina Mayele, yani no Mayele no problem. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ni Yanga ambayo kila ambaye anaivaa jezi yenye nembo ya Yanga anaipambania timu yoyote yule. Na ndio maana umemwona mtu kama Clement Mzize ni bull striker. Ukimpeleka pale Simba anaanza. Umeona, na kuna Zandani.
Clement huyo.
Yes. Na nakupa Zandani, TP Englebert Mazembe, sawa, Tupiza wametuma barua ya kuomba dogo akafanye trial.
Huyo Clement huyo akafanya trial TP Mazembe.
Mzize ya. Kwa na mimi, yes, na mimi namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu mambo yake yaende vizuri.
Tukirejea kwenye kuangazia michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, tunafahamu watani zenu namna ambavyo wameingia. Ni bingwa mtetezi. Kwako ulitegemea hatua hizi za mapema pengine Simba wangeondoka?
Mimi nitegemea unajua Simba, mimi nitegemea utamaliza mwendo kwa sababu unajua kwa watu ambao ukiangalia kwanza benchi la ufundi, mara wamfukuze Matola, mara wamrudishe, mara muongeze Mgosi. Na nasikia sasa hivi wanamtaka nani huyu kocha alikuwa Yanga Princess? Anto nani? Aya, wanamtaka Edna Lema sasa hivi Simba. Kwa mimi sishangazwi, unajua upo katikati ya msimu unakuja kuleta tena kocha mpya. Umeshanielewa? Yeye je kutokea, lakini ni Simba ndio ambao wanatuonyesha. Na vile vile wameingia katika historia ya dunia. Yaani bingwa mtetezi mechi ya kwanza tu nje.
Hiyo ni historia ya dunia.
Yes, Guinness World Book of Record wameshaandika hiyo. Bingwa mtetezi mechi ya kwanza tu chali. Haijawahi kutokea toka dunia imeumbwa, ni Simba Sports Club. Kwa hiyo niwape pole tu mabingwa watetezi. Wamelala hiyo. Yeah.
Hivi kwa upande wa kikosi cha Azam FC ambao wana nafasi nyingine ya kufanya vizuri kama leo watashinda mbele ya Jamhuri, kwa sababu tunafahamu wao nao walifika mpaka fainali msimu uliopita, lakini wao ndio wanaongoza kuchukua mara nyingi kombe hili.
Unajua moja kati ya watu ambao mimi nilikuwa nahitaji sana kwenye fainali ya mwaka huu walikuwa ni Simba. Lakini kwa Simba ameshaaga basi unajua kuna Beka na Bakari na Azam namuombea sana leo kitakachomkuta ataenda kusimulia. Watatueleza zile ice cream za ukwaju waga natengeneza tengeneza vipi. Kwa hiyo naombea sana Azam washinde tukutane fainali.
Kumbuka msimu uliopita kwenye Mapinduzi Cup mlikutana nao nusu fainali na wakapiga mikwaju ya penalty 9, unakumbuka hilo?
Nakumbuka. Unajua unajua ilikuwa ni mwaka jana na huu ni mwaka huu. Umeona? Kwa hiyo hatuwezi kukubali tena, na niwapongeze pia Azam, ni moja kati ya timu ambayo imesajili sana vizuri, lakini hawezi kufikia ubora walionao Dar es Salaam Young Africans. Unajua sasa hivi unavyozungumzia Yanga ni lazima kwanza uizungumzie huko ukiwa umeshika kifua hivi kama unaimba nyimbo ya taifa. Ni timu ambayo Lazima ushike kifuani kama unaimba nyimbo ya taifa.
Ukizungumzia Yanga lazima ufanyaje?
Kwa sababu moja kati ya timu ambazo sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu muunganiko umekuwa mkubwa, quality players sawa, na tuna top players ambao tunao ni Dar es Salaam Young Africans. Hauwezi ukailinganisha ukaiweka kwenye mzani mmoja na timu yote hapa Tanzania kwa sasa hivi. Unajua sasa hivi tukiangalia sisi at least unaweza ukatufanisha na watu kama Raja Casablanca, National Al Ahly, umeshanielewa? Yes. Yes, umeshanielewa, wakina Mamelodi Sundowns. Unajua hata tumshukuru tu Mama Samia ndio hivyo kwa sababu Yanga inacheza nchi hii, lakini ingekuwa sio hivyo. Yaani bora hata hawa GSM wangehamishie timu Tunisia tu ikacheze kuna Club Africain.
MEIDA, katika siku hizi za karibuni tumeshuhudia klabu ya Young Africans ikiwaongezea mkataba nyota wake kadhaa. Diarra ambaye alishawahi kuwa kipa bora wa ligi yetu msimu uliopita, lakini Khalid Aucho tunafahamu uwezo wake anapokuwa uwanjani. Nyie hii kama wananchi kwanza mmeendelea kurejeshwa furaha iliyokuwepo imeendelea kuwepo.
Unajua siku zote kwenye swala la wachezaji ambao ni bora na muhimu kwa timu ni lazima waongezewe mikataba. Na unajua na hichi ni kipindi cha dirisha dogo. Kwa hiyo dirisha dogo huwa ni maboresho tu yanafanyika, lakini kwenye pre-season ndo wanaongeza nguvu zaidi. Kwa hiyo ni kwamba chini ya Engineer Hersi, GSM, sawa, wanaopiga mwingi sana, na nadhani kama sio leo basi kesho DICKSON Job naye atadondoka.
Ataongeza mkataba.
Ataongeza mkataba miaka miwili.